Ambalo Bwana amenieleza linapoteza watu wengi sana katika kanisa la Mungu leo, wengi wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno katika Mwanzo ile 8 mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akaisikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya haya, kwa sababu mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya haya kila kilicho hai kama nilivyofanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza habari ya ghadhabu ya Mungu jinsi ilivyo kubwa. Bwana alikuwa ameghadhibika na ameikasirikia dunia. Bwana alikuwa amekwisha kuangamiza dunia na wamebaki watu 8. Lakini haionyeshi mahali popote ya kwamba Bwana alikuwa ameachilia hasira yake. Lakini pale Nuhu, maana ukiangalia Biblia inasema ndipo Bwana akamkumbuka Nuhu, akapunguza maji akaanza kupungua, na ndipo safina ikatua katika ule mlima wa Ararati. Lakini Bwana hajaonyesha kwamba hasira yake imepoa. Lakini Biblia inasema ndipo Nuhu akachukua baadhi ya wanyama walio safi, akamjengea Bwana madhabahu, akamtolea Bwana sadaka mahali pale. Ndipo Biblia inasema Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hasira yake iliyo juu ya ulimwengu na wanadamu ikatoweka. Maana Bwana akaisikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya haya kwa sababu ya wanadamu. Ninataka nikwambie kitu ambacho kiligeuza hasira ya Bwana mpaka Bwana akaweka agano na Nuhu ya kwamba hataangamiza tena dunia kwa gharika. Ni madhabahu iliyo safi na sadaka iliyo safi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama unanielewa vizuri. Leo Bwana pamoja na uovu uliojaa katika dunia, ukipita kila baada ya mita kadhaa utakutana na gesti, utakutana na mabaa, utakutana na uovu mwingi, lakini bado Bwana anaendelea kufurahishwa na zile madhabahu zilizo safi, ambayo ndani na juu ya madhabahu hizo zinatolewa sadaka zilizo nzuri. Maana sadaka zinazotolewa juu ya madhabahu hizo ni sadaka zinazopeleka harufu nzuri mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninataka nikwambie iko siri kubwa leo kwa nini shetani anaharibu madhabahu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa nini leo madhabahu nyingi zimeharibiwa? Hata sadaka zilizo safi zinapotolewa kwenye madhabahu hizo, Mungu azipokei wala azikubali. Mtu mmoja atashangaa sana. Ninataka nikwambie kinachoifanya sadaka inakuwa safi, moja ni usafi ulionao wewe pamoja na ule usafi wa ile sadaka. Lakini unapoileta madhabahuni, kinachofanya sadaka inakuwa safi ni madhabahu. Na ndio maana leo kuna watu wengi wanatoa sadaka katika madhabahu zisizo safi, lakini hazijapokelewa mbinguni. Na hii ndio maana shetani ameingia kwenye madhabahu, na lengo la shetani ni kuzichafua madhabahu ili zile sadaka na maombi yanayotoka kwenye zile madhabahu zisiwe safi mbele za Bwana. Haleluya.
Biblia inasema katika Mwanzo 9 mstari wa kwanza, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Ya kwamba baada ya kutoa sadaka Bwana akasikia harufu nzuri. Aliposikia harufu nzuri, Bwana akafurahi, akagairi katika ubaya wa kuiangamiza dunia, akatoa agano, akaapa sitamwangamiza tena mwanadamu kwa gharika. Ndipo Bwana akaachilia baraka, akawaambia nendeni mkazae mkaongezeke mkaijaze tena nchi. Bwana anamfurahia tena mwanadamu, maana Biblia inasema mwanadamu alipoongezeka katika nchi na huo uovu ulipoongezeka na wana wa Mungu walipowapenda au wana wake walio wazuri, ndipo Bwana akachukizwa. Leo Bwana anarudisha tena. Alisema nitaiangamiza dunia, anasema sasa nendeni mkazae tena mkaongezeke mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo panaponipa mimi akili moja kubwa sana ya neno la Bwana. Anasema mimi ni Mungu ninayesamehe dhambi kwa ajili yenu na wala sitakumbuka. Unajua Mungu hakumbuki tena ya kwamba hao hao waliojaza nchi ndio waliokuja kumharibu. Leo anawabariki hao, anawaambia nendeni mkaijaze nchi sasa tena. Bwana Yesu asifiwe. Amesahau kwa sababu iko sadaka iliyotolewa ya kuteketezwa kwenye madhabahu iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 16 hata ule mstari wa 22. Mathayo 23 mstari wa 16 hata ule mstari wa 22, neno la Bwana linasema hivi: ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Yesu anatumia lugha kali kidogo hapa, anasema wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu liitakasayo hiyo dhahabu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mara ya mwisho niliwaambia habari ya mpumbavu ni mtu gani? Nikamwambia kuna mpumbavu na mjinga. Mjinga huyu kidogo ana unafuu kidogo, kwa sababu yeye hajui. Inawezekana akijua, akielimishwa anaweza. Mpumbavu ni mtu ambaye anajua, ameelimishwa, lakini kwa sababu ya kupenda upumbavu wake hataki kuyakubali na kuyaishi yale maisha aliyoelekezwa au yale maarifa aliyoyapokea. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukimkuta mtu aliyesoma mpaka darasa tuseme form 4, alafu mtu huyu, Bwana Yesu asifiwe, anakula pasipo kunawa mikono, akapata magonjwa ya matumbo kama kipindupindu, huyu mtu unamwita mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mjinga. Mjinga ni yule ambaye hana elimu kabisa, hajaelimishwa juu ya umuhimu wa kunawa. Mpumbavu ni yule anayo elimu lakini hataki kuiishi kwa sababu upumbavu wake bado unamwelekeza asiendelee kuliheshimu neno la Bwana. Na ndivyo ilivyo hata kanisani. Bwana anawaambia katika ule mstari wa 17 Mathayo 23, wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ni ile dhahabu au lile hekalu litakasalo ile dhahabu? Tena mstari wa 18, ninaomba usikilize kwa makini. Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Kuna watu hawaheshimu madhabahu, sema wanaheshimu ile sadaka, wanafikiri sadaka peke yake inaweza kutosha kukamilika pasipo madhabahu. Angalia mstari wa 19, anasema vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ni ile sadaka au ni ile madhabahu itakasayo sadaka? Kumbe inayotakasa sadaka ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Inayotakasa sadaka ni madhabahu, na ndio maana madhabahu ikiwa chafu, hata utoe sadaka gani haiwezi kufika mbele za Mungu. Na ndio maana leo tuna Wakristo wengi wanatoa sadaka, lakini ninataka nikwambie, kama unatoa sadaka kwenye madhabahu isiyo safi, haleluya, hiyo sadaka uliyoitoa haina kazi wala haifiki mbele za Bwana. Maana kila madhabahu inayo Mungu, na wewe unatoa kwa ajili ya Mungu wa huyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yake ni nini? Kama madhabahu hiyo imenajisika ikawa haina tena utukufu wa Mungu, huyo Mungu hayupo tena kwenye hiyo madhabahu. Maana yake ni nini? Unapotoa sadaka ni sawasawa na mtu anayetupia tu sehemu sehemu, ametupa pesa yake, lakini hakuna Mungu. Na ndio maana ni kitu cha msingi na kitu muhimu sana watu kulinda usafi na utakatifu wa madhabahu. Asiwepo mtu atakayechafua madhabahu ya Mungu akachekewa, kwa sababu kwa uchafu wake na unajisi anasababisha ibada zote zinazofanyika na sadaka zote zinazotolewa mahali hapo zisiwe kitu mbele za Bwana. Biblia inasema ndipo Nuhu alipotoa sehemu ya wale wanyama safi, akamjengea Bwana madhabahu iliyo safi haijanajisika, akatoa sadaka juu ya ile madhabahu. Ndipo Bwana akasikia harufu nzuri ya sadaka na yale maombi. Ndipo Bwana akagairi katika ubaya wake, akaridhia nchi, akaapa akasema, sitamwangamiza tena mwanadamu. Akasema ya kwamba katika maisha yote ya mwanadamu atakaokuwepo sitamwangamiza. Akambariki tena Nuhu, akasema ya kwamba kweli niliwaangamiza wale wanadamu waliongezeka, na mimi nawabariki sasa, nendeni mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka nyingi zinazotolewa kwenye madhabahu zisizo safi, zilizonajisika, hazifiki mbele za Bwana. Mtu mmoja anaweza akataka neno lingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka 20:24, Biblia inasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, na sadaka ya kuteketezwa, sadaka za amani, kondoo zako, ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Ina maana pale ambapo Bwana amelitia ukumbusho wa jina lake kwenye hiyo madhabahu, ina maana kama hizo madhabahu hazina ukumbusho wa jina lake Mungu hawezi kukujilia kwa sadaka yako, wala hawezi kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo kuna michezo mingi ndani ya madhabahu za Mungu, lakini huo ni mpango wa shetani kuhakikisha ya kwamba wote waliopo pale hawapati baraka zitokazo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala Bwana hawajilii watu wake kwa sababu madhabahu zimenajisiwa. Na unamkuta mtumishi mmoja anajiita mtumishi, lakini anaona kabisa ndani ya madhabahu ya Mungu kuna watu wanacheza mambo ya unajisi yanayonajisi madhabahu, yeye anafurahi, anasema iko neema. Iko neema gani? Unalijua neno? Bwana Yesu asifiwe. Haiko neema, bali uko uangamizi kwa ajili ya wale wanaokuja kusali katika madhabahu zile. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 12, 13 na 14, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Yaani wewe kila unapopaona tu panataja jina la Yesu, unakwenda Bwana naomba, anakwambia usitoe kila mahali unapopaona tu. Sio Sio kila mahali unakwenda kutoa sadaka. Bwana anasema bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote niliyokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anaelekeza. Nataka nikwambie kuna mama mmoja, na leo nilikuwa wakati Bwana ananielekeza kuhusu neno hili, ikabidi nimpigie asubuhi tena nikiwa nakuja, nikamwambia ninaomba nikumbushe ile ndoto ambayo Bwana alikueleza. Huyu mama wengi hapo wanamfahamu, lakini simtaji kwa jina. Mama huyu alikuwa anatoa sadaka ya fungu la 10 kwangu, lakini kwa sababu ya umbali anaokaa akaona ni vyema kwa kutumia akili yake ya kwamba aende kusali pale na atoe sadaka ya zaka pale, na ni kitu kizuri kwa akili ya mwanadamu. Haleluya. Lakini alipoanza kutoa sadaka ya zaka kule alipotoa, mambo yake yakaanza kwenda si mazuri. Lakini wakati mwingine unajua, unapokuwa umekiuka jambo unashindwa kuzungumza. Lakini sasa huyu mama alipoanza kuona mambo yake yaani mazuri, mara ya kwanza akaota ndoto. Akaota ndoto anapata shilingi 100,000, lakini katika ile 100,000 anatoa shilingi, aliniambia 10,000, anampa bibi yake aliyekufa. Akaota mara ya kwanza, hakuielewa. Akaota mara ya pili ya kwamba anatoa tena anapata 100,000. Alipoipata ile 100,000 akatoa tena sadaka, akampa tena 10,000 bibi yake aliyokufa. Ndoto ile ile ikarudia mara ya pili, hakuelewa. Ndoto ikarudia mara ya tatu kwa kipindi tofauti, ana shilingi 100,000 tena akapata ile ile, anatoa shilingi 10,000 kwa bibi yake aliyokufa. Ndipo akanipigia simu siku moja akaniambia, mchungaji, habari? Nikamwambia salama za siku, kwema. Mchungaji, mimi nina shida kidogo, unitafsiria ndoto hii. Nikamwambia ndoto gani? Nikamwambia nimeota mara ya kwanza nimepata shilingi 100,000, lakini nikachukua shilingi 10,000 nikaitoa, lakini niliyempa ni bibi yangu aliyekufa. Na ndoto hiyo imenirudia mara tatu kwa wakati tofauti, na hii ni mara ya tatu sasa. Ninaomba unitafsirie. Nikamwambia 10% ya 100,000 ni shilingi ngapi? Akaniambia 10% ya 100,000 ni shilingi 10,000. Nikamwambia hicho inamaanisha fungu la 10 lako unalolipeleka sio sehemu nzuri, ni sehemu yenye connection na ulimwengu wa falme za wafu. Kwa hiyo uwe makini. Nikakata simu. Akatafakari, akaniambia, mchungaji, ninaomba uniombee rehema, unitenganishe na madhabahu hii, lakini pili, ninataka nianze kutoa kwako sadaka ya fungu la kumi. Nikamwambia sikulazimishi utoe kwangu, lakini tafuta madhabahu iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda ukapita, akaanza kutoa sadaka ya fungu la kumi tena kwangu, tukaomba, akaendelea. Bwana akambariki sana katika mazao yake. Anasema sijawahi kuvuna katika kiwango nilichovuna kama mwaka huu toka nimeanza kulima. Bwana Yesu asifiwe. Akasafirisha mahindi, akasafirisha na mafuta yaliyokwisha kukamuliwa, Yatoke huko yaliko, sipataji sehemu gani, maana unaweza ukajua, yaje Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikayapokea yako pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ilibidi akae yeye na mume wake, amwambie mume wake, hatujawahi kubarikiwa kama tulivyobarikiwa hivi sasa. Ni kwa sababu ya nini? Akamwambia mume wake, wakakubaliana. Mume wake ni mbishi kweli, kama unavyojua wanaume wabishi bishi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachache tu wasiobishi. Lakini anakwambia katika hilo, mume wake alimwambia toa, peleka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachotaka nikwambie ni lazima uwe makini. Kwanza ni wapi unasali, lakini pili ni wapi unatoa sadaka yako. Sadaka nyingi zimeharibiwa kwa sababu inayotakasa sadaka ni madhabahu, na madhabahu yoyote inayo Mungu wake. Mtu mmoja ananiambia kwamba kwa sababu kuna vitu vingine sio vya kutaka hata, anaingia mama huyo ni mwana maombi, anaingia kwenye kanisa anasema kila nikiomba nikiangalia madhabahu naliona lijoka likubwa. Hiyo ndoto unahitaji kutafsiriwa. Haleluya. Kuna watu wamekamatwa vibaya. Anasema kila nikiomba nikiingia ni mwana maombi, anakwenda kuimba pale, anakwenda kuomba pale. Anasema nikiomba, akimwambia mchungaji, mchungaji hata mjali, anaona pale kuna lijoka likubwa, anaonyesha. Eti ananipigia simu mimi nimtafsirie. Jamani, hiyo ndoto simeshatafsiriwa. Hiyo ni ndoto nayo, si maono kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata hapa si tafsiri, wewe mwenyewe umeshajua. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna madhabahu sio nzuri. Haleluya. Unapokwenda kuomba, maombi yako unaposindikiza na sadaka, sadaka zako zimeharibiwa, hazifiki juu ya yule uliyemkusudia. Na watu wengi hawajui ya kwamba madhabahu zinaongea, tena madhabahu zina masikio. Watu wengi hawajui hiyo. Wanapokuja hapa, wanakuja hapa tu wanafikiri, lakini hii madhabahu inaongea, na madhabahu yote unaenda kuomba inaongea, inasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu madhabahu yoyote ya Mungu aliye hai, hiyo ni madhabahu iliyo hai. Mbinguni hakuna kitu kilichokufa. Na ndio maana sisi wote tunaambiwa sisi tu hai, wale wenye dhambi ndio wamekufa. Kitu chochote kilicho hai kinaongea, kinaona, kinasikia. Angalia mtu huyu wa Mungu aliyetumwa kutoka Yuda. Ukisoma katika Wafalme, ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi kwa kukomboa muda nitasoma ule mstari wa pili, ya kwamba alitumwa mtu mmoja wa Mungu kutoka kule Yuda, tena alitumwa kwa neno la Bwana. Biblia inasema katika ule mstari wa pili, basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi na jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu waliofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yake. Huyu ni mtu wa Mungu aliyetumwa na Mungu kutoka Yuda kwa neno la Bwana, aende kule Betheli walipoweka madhabahu ya miungu mingine, walisimamisha ndama. Hakutumwa kwa mtu yote, hakutumwa kwa kuhani, hakutumwa kwa mfalme. Aliambiwa nenda kazungumze na ile madhabahu. Maana yake nini? Madhabahu ile inasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alipofika pale alimkuta mfalme naye anatoa sadaka zake pale na kufukiza uvumba na makuhani na walinzi wengine. Yeye alipofika pale akushughulika na mfalme, alisema madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi. Akazungumza na madhabahu, na mfalme wa mahali pale akanyosha mkono wake akasema, kamata hiyo. Kilichomkuta ni kwamba mkono ule wa kurudi uliganda hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Madhabahu zinasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini madhabahu zinaweza kuzungumza au zikasikia pia. Ukisoma katika Ufunuo 16 mstari wa 7, nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zake. Akaisikia yeye mwenyewe madhabahu ikisema. Madhabahu inasema, madhabahu inanena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana wachawi wakifanya uchawi na waganga wakitoa sadaka uwaga wananena kwenye madhabahu yao, wakisema mtu huyu apatwe na 1 2 3 4 5, wanatoa pale. Ina maana anazungumza na madhabahu na madhabahu inatekeleza. Lakini watu wanaingia kwenye madhabahu, na watu wanapokuwa kwenye madhabahu wanatumika kwenye madhabahu, wanaidharau. Sasa mtu mmoja aliniambia kitu kimoja. Aliniambia kwamba nadhani mtu huyu alikuwa ameletwa na Mungu anipe taarifa hiyo, na hii ni kwamba labda Bwana alikuwa ameliandaa somo hili. Akaniambia siku moja anaingia kanisani kwao, wanaingia kwenye maombi, wanaposali wakamkuta mwinjilisti. Mwinjilisti huyo anapigana na mtu ambaye alikuwa ni Mkristo mgeni katika kanisa lao. Na katika kupigana walipoingia wao, nafikiri kaugomvi kakapoa kidogo, na baada ya hapo hawakumwona tena yule kijana kwa muda mrefu. Lakini Bwana akamjalia mtu huyo ambaye anakuwa anasali kule, alipokuwa anasali akapata nafasi ya kuwa mtu wa sensa, kwa sababu yule kijana aliyepigana na mwinjilisti wao alikuwa ni mtu aliyepotea baada ya tukio lile, lakini sensa ile ilimfanya akutane na yule mtu ambaye alipigana na mwinjilisti na baadaye akapotea. Kwa hiyo akapata nafasi, kama neema ya Bwana ilivyo kubwa, akapata nafasi ya kumuuliza. Akamuuliza, mtumishi wa Mungu, mbona siku hizi sikuoni kanisani? Na kwa nini mlipigana na mwinjilisti? Yule mtu alichokisema, mimi mwenyewe aliponishuhudia nilitetemeka kidogo. Akamwambia ukweli ya kwamba mimi unayeniona hapa ni shoga. Kwa maana nyingine, katika hali yangu ya ushoga nilitamani niende kanisani nikamwabudu Bwana, nikamuombe msamaha, nikalie kwenye madhabahu yake, nikaungame dhambi zangu, lakini ninaingia ndani ya kanisa ninamkuta anayeongoza kanisa hilo na madhabahu hiyo naye ni shoga mwenzangu. Lakini Wakristo hawamjui kama ni shoga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaoimba mapambio na kumsifu Bwana hawajui kama ni shoga. Sasa ninataka nikuulize, hiyo madhabahu itakuwa ni madhabahu ya nani? Kwa sababu huyo anayetumikiwa hapo analidhia ushoga. Maana kuhani na kiongozi wa madhabahu hiyo ni shoga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa na mnapotaka kutoa sadaka, mnapopokea sadaka, anayeombea naye ni shoga, anaibariki kwa jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikupe picha uone ni jinsi gani shetani alivyoharibu madhabahu za Mungu. Ni jinsi gani leo watu wanasali lakini maombi yao na sadaka zao nyingi hazifiki mbele za Bwana. Ni kwa sababu kinachotakasa sadaka ni hiyo madhabahu. Na hili sio neno langu mimi, ni neno ambalo Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 23, tena ule mstari wa 19, anaanza kwa kusema vipofu nyinyi. Maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka?
Ina maana moja kati ya kazi ya Yesu aliyokuja duniani ni kuwafanya vipofu kupata kuona tena. Haleluya. Ya kwamba nyinyi hamuoni ya kwamba hizo madhabahu mnazoziendea zinawafanya baada ya kupokea baraka mnazidi kupokea laana. Na ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanaotumika mbele ya madhabahu ya Mungu ni watu ambao wamejikana, wamekubali kuishi katika maisha ya utakatifu, maisha ya kujitoa, maisha ya kumtafuta Mungu. Maana madhabahu inabeba hatima za watu wengi wanaokuja kusali mahali hapa. Mtu mmoja ananiambia neno moja, ananiambia niliwahi kubarikiwa kukaa katika eneo ambalo linakaribiana na chumba wanachokaa wanakwaya mabinti wale, maana ilikuwa ni kama ni eneo tu la hosteli. Yeye alikaa pale, anasema wale mabinti wanaimba kwaya, lakini sijui kwa nini Mungu alinishirikisha au alinisikilisha. Anasema wale mabinti mazungumzo wanaoongea yote wanaonekana wao ni wachawi. Sijui unaelewa vizuri. Wao wenyewe ni wachawi na wanapanga uharibifu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Paka anasema nikamwomba Mungu, watu hawa wananijua na mimi ninawajua, wasije wakatambua kwamba wakiwa wanaongea mimi nawasikia. Anasema namshukuru Mungu, paka anaondoka mahali pale, hawakujua kama yeye alikuwa anawasikiliza yote walikuwa wanaongea. Sasa hii ndio aina ya watu ambao wanasimama kwenye madhabahu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri mimi na wewe tujitafakari vizuri, lakini tumuombe Mungu atufungue macho ili tupate kujua kule tunaposali tunasali katika maeneo ya namna gani. Na kama tukipata neema ya kujua hayo, basi tumekwisha kujua njia moja ya ushindi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana wivu, ana wivu juu ya madhabahu na nyumba yake. Na ndio maana kwenye eneo moja Biblia inasema Yesu alipoingia hekaluni akawakuta watu wanafanya biashara, wanauza njiwa na kubadilisha pesa. Akaingia akavunja vunja na kutupa tupa meza zao, akasema maana imeandikwa ya kwamba nyumba ya Baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Kwa nini nyinyi mnaibadilisha na kuwa ni nyumba kwa ajili ya wanyang'anyi? Ndipo akakumbuka imeandikwa katika neno la Bwana ya kwamba Bwana anasema ya kwamba wivu wa nyumba yangu utanila. Ya kwamba Mungu anapoiangalia juu mbinguni nyumba yake, anaangalia wale wanaosimama kwenye hizi madhabahu. Ni kweli wanafanya lililo kusudi la Bwana au wanafanya yaliyo mapenzi yao tu wenyewe ili kuwapendeza wanadamu na kujipendeza wenyewe na kujinufaisha wenyewe kwa mapenzi yao. Hatuko mahali hapa kwa ajili ya mapenzi yetu, tupo kwa ajili ya mapenzi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayefanya kazi afanyi kwa mapenzi yake, anafanya kwa mapenzi ya yule aliyemwajiri. Wewe kama ni daktari, hautafanya pale kwenye ofisi ya serikali au ya private ulioajiriwa kwa mapenzi yako. Ziko sheria, ziko taratibu, Bwana Yesu asifiwe, ambazo wenye ofisi waliokuweka pale wamekuambia fanya hii 1 2 3. Kama ni mwalimu utaambiwa 1 2 3. Kama ni nesi utaambiwa 1 2 3. Kama ni mhasibu 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Ukipatikana na kosa katika moja katika hayo, watapima, watajua huyu kutokana na nafasi yake anayofanya anatakiwa asimamishwe, anatakiwa afanyeje.
Na ziko ofisi za Mungu, nasi hatufanyi kwa mapenzi yetu, tunafanya kwa sheria na taratibu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika wote wanaokutana na shida katika ofisi hizo za Mungu, nao wanapaswa kuchukuliwa hatua, maana wamehalifu amri takatifu ya Mungu. Amri zote za Mungu ni takatifu. Achana na hizi amri za duniani ambazo ziko si takatifu, lakini tunapaswa kuzitii. Lakini amri ya Mungu ni takatifu na imetoka katika kinywa cha Mungu. Inabidi unapoisikia uiogope na kutetemeka. Ninapotaka kwenda kumalizia, Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 12. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. Hawa watoto wa Eli ambao Biblia inasema ni Hofni na Finehasi walikuwa ni makuhani wasaidizi, maana baba yao kwa sababu ya ukuhani wa zamani alikuwa ndiyo kuhani mkuu, alikuwa anaitwa Eli. Lakini watoto hawa walikuwa wakifanya kazi za madhabahuni, Biblia inasema hawakumjali Bwana. Inaruka hata kule mstari wa 17, hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Kwa maana gani? Walitumia sadaka ya Bwana vibaya. Unapoitumia sadaka ya Mungu inayotolewa madhabahuni vibaya, unajitafutia laana na maangamizi yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanapotoa sadaka wanasema hii ya ujenzi, alafu wewe unapitisha chenga, unaenda kufanya mambo yako mengine, mbingu hutaiona. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaposema hii pesa ni kwa ajili ya uinjilisti, injili ipelekwe, watu waokoke, wewe unaenda unapiga chenga, unapeleka kwenye mambo mengine, injili haiendi, watu hawaokolewi, lakini laana iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nilimuombaga sana Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie hii kazi yako ngumu, nipatie hata kibarua pembeni kidogo, niwe na hemea hemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati mwingine unaweza ukasema toeni sadaka kwa ajili ya mchungaji, watu wasitoe. Lakini ukisema toa sadaka kwa ajili ya ujenzi, imejaa. Kwa hiyo mchungaji anaangalia kasadaka kaukarabika ujenzi kule. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kuangamiza hata walio madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika ile Samueli niliyokuambia kwanza, ile sura ya 2 mstari wa 17, hivyo dhambi ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana watu hao walidharau sadaka ya Bwana. Mstari wa 22 unaendelea kuelezea dhambi ya vijana waliokuwa wakisimama katika madhabahu ya Bwana. Basi Eli alikuwa ni mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe, kwa maana ya watoto wake, waliwatenda Israeli, jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika malangoni pa hema ya kukutania. Yaani hawa wote wanafanya kazi ya Mungu madhabahuni. Hawa wengine sijui ni wachungaji, hawa wengine sijui ni walimu, hawa wengine si wainjilisti, lakini kuna wanawake pale nao wanafanya kazi za madhabahuni kama unavyojua, kama kuosha na kufanya nini na kusaidia. Lakini hao watu kumbe wamekwisha kuoana, hawa wanatembea na wale, lakini hakuna ndoa inayoeleweka pale, ni uzinzi. Haya yote Bwana anasema yalimchukiza, maana analichafua madhabahu na kanisa lake. Ndipo katika Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 25 pamoja na mambo mengine, mstari 25 iliyosema, lakini watu hao walionywa, hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana alikusudia kuwaua. Watu hawa walionywa, lakini katika kuonywa hawakutaka kusikia sauti ya baba yao. Baba yao anawaambia Jambo hili mnalolifanya ni baya, tena ni chukizo mbele za Bwana. Mnawakosesha watu wa Mungu Israeli, maana dhambi yao walikuwa wanaifanya ni mbaya. Unajua, huwezi kumlinganisha mzinzi anayefanya huko mtaani na yule anayefanya kazi madhabahuni mwa Bwana. Hao watu wanakosesha wote, yaani mpaka wasio na dhambi wanakoseshwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa vizuri. Ukisoma Biblia utamuona baba yao anawaambia dhambi hii ni mbaya, mnawakosesha wana wa Mungu. Ina maana wanakoseshwa wale watu wa Mungu wanaokuja kusali pale, wanakoseshwa, wanashindwa kupokea kile ambacho Bwana amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hakuna msamaha katika mtu anayetumika madhabahuni kutoenenda sawasawa na kusudi la Bwana. Imekupasa tu, huwezi acha kazi ya Bwana, acha kabisa, kwa sababu hapa kuna watu wanakuja kumtafuta Mungu kwa machozi, alafu wewe unawakosesha watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamemimina tumaini lao kwa Bwana, wewe unawakosesha watu wao. Hakuna njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba yao akawaambia, mtu akimkosea mtu mwingine Bwana ataingilia kati, lakini nyinyi mnamkosea Mungu, ni nani atakayewaamua? Ukisoma katika ule mstari wa 34, Bwana akawa ameghadhibika, ametoa unabii. Haleluya. Kama tunaosikia sasa unabii hapa ambao mtumishi wa Mungu anasema anaomba, akawa anaomba, akaona mikono yake inanyanyuliwa, alafu ghafla zinakuja taa mbili. Akauliza, hili ni nini Bwana? Akaambiwa hao ni watumishi wawili, lakini mkono mmoja ukashushwa chini. Ina maana umwambie huyo mtumishi anayeshindana na mtumishi wangu ya kwamba aache, na amekwisha kushushwa mpaka atakapotubu. Unapoona mambo kama haya yanatokea ndani ya kanisa, si kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kitu kibaya. Biblia inasema na hii katika mstari wa 25 ya kwamba Bwana alighadhibika akasema, hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata hao wana wako wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja. Biblia inazungumza, ukisoma katika ile Samueli wa kwanza 4 mpaka 11, inasema ikatokea vita kati ya Wafilisti na Wanaisraeli. Wanaisraeli waliposhindwa, wakaichukua sanduku la Bwana, maana walikuwa wanajua sanduku la Bwana linapotolewa nguvu ya Bwana inatembea pamoja nao. Hilo sanduku lilibebwa na Hofni na Finehasi, lakini Bwana alishaondoka kwenye hiyo madhabahu. Hata sanduku la Bwana alikuwasaidia. Walipigwa na Israeli, na wale watoto wawili waliokuwa wakinajisi madhabahu ya Mungu walikufa siku moja, kama neno la Bwana lilivyosema, wote wawili, na sanduku la Bwana lilichukuliwa likapelekwa kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inaponajisiwa, hata Mungu anaondoka. Madhabahu inaponajisiwa, wale waliopo ndani ya madhabahu wanakuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima mimi na wewe tuwe makini. Kuna baadhi wanasikiaga habari za watu wanaotumika madhabahuni wanafanya uovu, alafu kwa kulinda mahusiano yao wao na hao wanaofanya uovu kwenye madhabahu wanawaficha. Mimi natamka kwenye madhabahu hii, mlaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mnachangia watu wa Mungu kukosa kombozi, mnaharibu na kukosesha watu wa Mungu. Unapomwona mtu wa madhabahuni anafanya uovu, nenda karipoti kwa baba yao, mwambie baba, 1 2 3 4 5. Lakini unaposhiriki uovu wa kuficha uovu, na wewe nawe umeshiriki uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unapomwona mwizi anaiba, alafu wewe anakuambia minya, ngoja kwanza nichukue, alafu naye una minya. Hivi unajua hiyo dhambi na wewe umeichukua.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima ifike sehemu tupaheshimu madhabahuni kwa Bwana. Tunaposali lazima pawe safi. Bwana Yesu asifiwe. Ama sivyo wote tutakuja tutaangamia kwa sababu ya watu wachache wanaochafua madhabahu. Ndio maana nataka nikwambie, madhabahu nyingi ndani ya Wakristo zimechafuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu nyingi zimechafuliwa. Inawezekana ni kwa sababu ya wale. Kuna mtu mmoja akaniambia wakati mmoja alitembelewa, alikuwa na mwinjilisti ambaye sasa hivi ni tayari ameshakuwa mchungaji. Anatembelewa, ametembelewa na mtumishi mmoja, lakini kwa sababu mwinjilisti ni bachelor, kwa hiyo akachaguliwa na yule mgeni aliyekuja ni mwanamke, akachaguliwa binti mmoja ili akamhudumia yule mgeni nyumbani kwa mwinjilisti, kwa sababu mwinjilisti hawezi kumhudumia. Kwa hiyo akaenda akamhudumia, alipomhudumia akamaliza. Baadaye yule mwinjilisti alikuja akaoa, alipomaliza kuoa akaishi maisha. Siku moja amejisahau, na yeye mama mwinjilisti sijui ajui utaratibu, akamwambia, hivi unakumbuka siku ile ulipokuja? Sasa huyo ananihadisia ndio yeye aliyepata neema ya kwenda kumhudumia yule mtumishi wa kike aliyekuja nyumbani kwa mwinjilisti wakati uliko bacha. Sasa unakumbuka siku zile ulikuja kumhudumia yule mwanamke, yule mgeni wa kike? Mimi nilikuwa chumbani kwa mwinjilisti. Maana nini? Ina maana mwinjilisti alikuwa amejimilikisha mke kabla ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa maisha haya yananajisi madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio watu wengi ndani ya makanisa ya Mungu wamedharau kazi ya Mungu, wamedharau utakatifu wa madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo madhabahu nyingi zimenajisika kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ninatamani leo nikwambie uwe makini kuombea madhabahu na watumishi wanaotumika kwenye madhabahu unayosali, kwa sababu watachangia wewe kufanikiwa na kubarikiwa, au wanaweza wakachangia wewe kupotea na kulaaniwa, kwa sababu madhabahu ndiyo inayotakasa hizo sadaka tunazozitoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninatamani nikwambie tugeuke. Tugeuke tuyaangalie madhabahu. Omba Bwana aendelee kutakasa madhabahu zake. Omba Bwana wasimamishe watumishi walio tayari kutumika kwa utakatifu katika madhabahu za Bwana.
Maana unajisi wa madhabahu humfanya Roho Mtakatifu aondoke na Yesu Kristo aende mbali na madhabahu, na ndipo madhabahu hizo zinapoanza kutawaliwa na miungu mingine. Maana tazama Yohana 8 ule mstari wa 34 unasema, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo kama tunao watumishi ambao wamesimama katika madhabahu lakini wanatenda dhambi, kwa mfano huyo mwinjilisti ambaye ni shoga anakutana na shoga, shoga mwenzake anatamani kwenda kanisani kutubu, kumlilia Bwana amsamee, aache ushoga. Anaenda kanisani anakuta anayetumika ni shoga mwenzake, anaumia mpaka anaanza kupigana. Na natamani ya kwamba yule mzinzi anayetoka huko kwenye uzinzi wake anasema, ninakwenda nyumbani kwa Bwana, maana mimi ni mwenye dhambi, maana mimi ni mwenye makosa. Anapokwenda nyumbani mwa Bwana asikutane na wazinzi. Inakatisha tamaa wapendwa. Anaenda nakuta yule wanayekutana kule kwenye magesti ndiye anayeongoza madhabahu. Hatutamani hali iwe hivyo kwenye madhabahu za Bwana, maana kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na hakuna mtumwa asiye na bwana wake.
Kama huyu ni mtumwa wa dhambi, ina maana bwana wake ndi shetani, maana shetani ndio bwana wa dhambi. Ina maana madhabahu zimebadilika, zinaongozwa na wale walio na bwana wao shetani, si madhabahu safi tena. Hata watakatifu wanapokwenda kusali sasa wanatoa sadaka zilizo safi, lakini sadaka zile zinanajisika kwa sababu kinachotakasa madhabahu, kinachotakasa sadaka ni ile madhabahu, na madhabahu imenajisika kwa sababu yule anayesimama juu ya madhabahu hiyo ni mtumwa wa dhambi. Kwa maana hiyo si mwana wa nuru. Angalia katika Yohana 12 mstari wa 36 anasema, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo alisema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone. Tunatakiwa tuwe wana wa nuru. Madhabahu zimejaa unajisi kwa sababu wanaotumika ndani ya madhabahu hizo wameiacha nuru, wamekimbilia giza. Madhabahu zimejaa giza, madhabahu zimejaa unajisi. Bwana akitazama dunia haoni tena madhabahu safi kama ile aliyejenga Nuhu, haoni tena sadaka zilizotakaswa na ile madhabahu safi, bali anaona machukizo yanayotoka kwenye madhabahu zake na sadaka zinazonajisiwa na kutoa harufu mbaya. Lakini tunapokuwa na sadaka safi na madhabahu safi, Bwana anasikia harufu nzuri kule juu mbinguni, anaifurahia sadaka, anaachilia baraka. Angalia jinsi Bwana alivyombariki Nuhu pamoja na ghadhabu zote. Baada ya sadaka ile iliyotolewa juu ya madhabahu safi, akasikia harufu nzuri, akaanza kubariki. Alikuwa amegairi juu ya wanadamu, akaghadhibika, lakini sasa anamfurahia tena mwanadamu. Anasema sitamwangamiza tena mwanadamu na gharika. Anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Hii ni harufu nzuri iliyotolewa pale katika madhabahu safi. Hivyo tunaposali na kutoa sadaka kwenye madhabahu safi na sadaka safi na watumishi wa safi kama alivyo mtumishi Nuhu, ina maana kwamba Mungu anaridhia sadaka zetu, Mungu anafurahia sadaka zetu, Mungu anafurahia maisha yetu. Hata kama yako mabaya katikati yetu, Mungu anayagairi yasiendelee kutupata. Hata kama ziko laana katikati yetu, Mungu anagairi, anaachilia baraka. Ninatamani mimi na wewe tuendelee kusii ya kwamba sadaka, madhabahu ziwe safi, ili Mungu afurahie maombi yetu na Bwana agairi mabaya na kuondoa laana, aachilie baraka. Ni katika jina la Yesu, amen.
Palikuwa